Wangapi ambao wanaota wamepanda ndege? Wanyoshe mkono. Nyosha. Wamepanda ndege. Shusha. Wangapi ulishaota umepanda basi au gari au unaendesha gari na huna gari? Wengi, wengi. Sawa sawa. Wangapi walishaota wako na rais wa nchi, hata kama sio awamu hii, awamu iliyopita, awamu ile ya kwanza, Mwalimu Nyerere hayati. Wangapi walishaota? Nyosha. Wengi. Nyosha tu. Aha. Wangapi walishaota wako na watu wenye uwezo, lakini akizinduka usingizini wala hata maisha yake magumu. Unakula mkate na siagi na maziwa na mayai, alafu unaamka unakuta njaa, unaangalia mfukoni hamna hata shilingi 100. Wangapi? Nyosha tu kwa uaminifu. Sawa sawa. Amen. Mmeona eh? Sasa ngoja nikwambie kitu. Una maisha aina hizi. Una maisha halisi na maisha ya bandia. Amen. Kuna maisha mengine Mungu anakuonyesha kwamba maisha yako yalikuwa au maisha yako ni haya. Na kuna wakati mwingine unapoona unapanda ndege ndio maisha ulikuwa umekusudiwa. Ila wakati ule ambao unaota unapanda ndege alafu uko kitandani umelala, tena maisha yenyewe magumu, ile nyota yako inapanda ndege, manake inatumika ama inatumiwa. Ulimwengu wa giza umeikamata, unaitumia kwa faida zao. Kwani nikikwambia kurudishwa vile ulivyo na nikakwambia tutaona mabadiliko, yaani mimi nategemea mabadiliko. Wanandoa wa mama ambao mnalia na huzuni zimekaa hapa zitaanguka chini kwa jina la Yesu. Haukuwa mpango wa Mungu. Mnaenda kufananishwa na Esther wa Biblia, ambaye Esther alipambanishwa na mabinti wengine waliolishwa vizuri, walikuwa wanaita mamisi kipindi hicho. Esther akatoka huko, Myahudi huyo, uone walivyo na kibali. Katoka huko hamna hata vyakula vyao, iliwatokea kina Daniel. Hakuna cha vyakula, si kuwekwa hapo kufanywa nini. Ilipofika majira ya kupita kwa mfalme, Esther akapita. Wakaangaliwa wale waliolishwa vizuri na kuandaliwa, hamna hata mmoja. Akatokea Myahudi mmoja, Esther, kupita pale, mfalme akasema huyu ndiye mke na huyu ndiye malikia. Esther huyo akakaa kipindi ambacho hakuna kibali cha kuingia kwa mfalme. Kuingia kwa mfalme, ukiingia kwa mfalme kinyume na utaratibu na wakati na majira, wewe unaangamizwa kama yule mwanamke mwingine aliyetangulia kabla ya Esther, Vashti, alivyoangamizwa. Esther akasema nina Mungu. Mungu wangu ni Mungu mwingine, sio hii miungu. Huyu ni Mungu wa tofauti. Kama ambavyo kuanzia sasa historia yako itabadilika. Kama Mariamu alivyosema kwamba tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Tunatamani kutengeneza Watanzania ambao hawaitwi mbwa, ambao hawaitwi si matatizo gani. Watanzania ambao ile heshima ambayo Mungu alikusudia, ule mwanzo wako mwema, ule ambao ulionana na huyo mume wako, ule upendo wa kwanza urudi tena vile vile, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kurejesha. Na mabinti ambao wanakataliwa kwa sababu ya vigezo vya historia, kwa sababu ya vigezo vya ukabila fulani, Mungu anaenda kutengeneza na kubadilisha historia katika jina la Yesu. Ilipofika majira, Esther akasogea kwa mfalme kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu. Mfalme kumuona hivi, kibali, nilifundisha somo la kibali miaka kadhaa iliyopita, amen, kwamba kibali kinakaa hapa. Unaweza ukaitwa kwenye interview, ile mtu anakuangalia tu hivi akishakuchukia moyoni, fanya mitihani yote hapo ufaulu. Maana ile mnaonana kwa mara ya kwanza kuna beba ujumbe, huyu usimpokee, huyu mbaya, huyu hafai. Sasa walio wengi ndivyo wanavyoonana na waume zao hivyo. Uko kazini zako ama uko nyumbani na yeye ametoka kazini, akija tu mkitazamana, maana umegeuzwa taswira, akikutazama umevalishwa kinyago, anaona kama amekutana na kima, anaona kama amekutana na mnyama fulani, kinyago fulani.
Anaghadhibika, hasira zinapanda. Lakini Esther alipofika kwa mfalme hivi, mfalme alipomuona tu hivi akamnyoshea fimbo kwamba umepata kibali, nieleze chochote na haja yoyote ambayo unataka utapatiwa. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anaenda kuyabadilisha, lakini hayabadilishi kwa kudandia. Ndio maana tunatangulia kwamba hayo yote yalisababishwa na maovu yetu sisi na maovu ya baba zetu. Kwa ajili hiyo tunarudi kwako. Baada ya kurudi kwake, Mungu anaenda kutengeneza. Kila mtu atakuwa na ushuhuda. Kila mtu atakuwa na ushuhuda.